Israel imeendeleza mashambulizi yake ya ardhini na angani dhidi ya jiji la Gaza, ikisema inalenga kuliangamiza kabisa kundi la Hamas na kuwaokoa mateka waliosalia mikononi mwa kundi hilo. Vifaru vya jeshi la Israel vilianza kuingia kwenye jiji la Gaza siku ya Alhamisi ya Septemba 18, huku huduma za intaneti zikikatwa ikiwa ishara kwamba kungelikuwa na mashambulizi makali ya ardhini baada ya hapo. Wakazi wapatao milioni 1 wanaoishi kwenye kitovu hicho cha ukanda wa Gaza wanaripotiwa kukwama baina ya kukimbia na kubakia, wakati picha za video mitandaoni zikiwaonyesha baadhi wakibeba mizigo yao wakiwa njiani kuelekea upande wa kusini mwa Gaza. Kuna pia za wengine maelfu wanaosema hawaoni haja ya kuondoka kwa kuwa ndani ya ukanda mzima hakuna mahala palipo salama, huku njaa na mauaji yakiwanyemelea kila waendapo. Awali, jeshi la Israel lilikuwa limedondosha vipeperushi vya kuwataka watu wote kuondoka kwenye jiji hilo, huku msemaji wa jeshi hilo anayetumia lugha ya Kiarabu Avichai Adraee akitoa tangazo lililowapa wakazi hao hadi mchana wa Ijumaa ya Septemba 19 kuwa wao wameshaondoka. Adraee alisema ili kuwezesha uhamiaji kuelekea kusini, njia ya muda ilikuwa imefunguliwa kupitia mtaa wa Salahadin. Nikimnukuu anasema, "Mnaweza kupitia mtaa huo kuelekea Wadi Gaza kuanzia saa 6 mchana wa Jumatano hadi saa 6 mchana Ijumaa. Watu wapitie tu njia zilizowekwa alama ya njano na tafadhalini fuateni maelekezo ya vikosi vya usalama na alama za barabarani," alisema msemaji huyo, akisisitiza kwamba wakazi wa jiji la Gaza walikuwa wanapaswa kuitumia fursa hiyo. Kwa upande wake, tawi la kijeshi la Hamas Al-Qassam Brigade lilitoa tamko kali likiapa kuendelea kukabiliana na wanajeshi wa Israel na kuwaonya kwamba operesheni inayoendelea sasa haitaweza kuwaokoa mateka waliosalia. Kupitia ujumbe waliochapisha kwa lugha ya Kiebrania siku ya Alhamis, kundi hilo limesema jiji la Gaza litakuwa kaburi la wanajeshi wa Israel, ambapo wapiganaji wengi wenye silaha walikuwa wameshasambazwa kote kukabiliana nao, na kwamba sasa Israeli ilikuwa imeamua yenyewe kujiingiza kwenye vita vya kujimaliza vyenye gharama kubwa. Mateka ya Kiisrael sasa wamechawanywa kwenye viunga vya jiji la Gaza na Al-Qassam Brigade haitaweza kuwalinda madhari Netanyahu ameamua kuwaua, ilisema taarifa hiyo. Wakati huo huo, siku ya Ijumaa Israeli lilifunga lango pekee linalounganisha Ukingo wa Magharibi na Jordan, ikiwa ni siku moja tu baada ya dereva mmoja aliyekuwa akipeleka msaada wa kibinadamu kutoka Jordan kwenda Gaza kuwaua wanajeshi wawili wa Kiisrael kwa risasi. Hakuwa na kundi lililodai kuhusika na mashambulizi hayo kwenye daraja la Allenby ambayo ni njia kuu ya biashara kati ya Jordan na Israel na lango pekee kwa zaidi ya Palestina milioni 3 wa Ukingo wa Magharibi kuifikia Jordan na sehemu nyingine za dunia.